Wapendwa taifa la Mungu, ningependa tuzungumze kwa sasa kuhusiana na Alhamisi Kuu. Kwanza tukizingatia vigezo vya kiliturujia na misa ambazo zinahusika hapa. Kwanza kunayo misa ya Krisma. Kama vile ilivyoelezwa na mababu wa kanisa, mizeituni unawakilisha Baba na matunda yake kama mfano wa Mwana. Na basi mafuta yanayotiririka kama kielelezo cha mwisho na safi zaidi cha mti na matunda yake yanawakilisha Roho Mtakatifu. Matumizi ya mafuta yenye baraka katika sakramenti ya kanisa ni ishara ya nje ya nguvu ya wokovu wa Parakleti aliyeahidiwa, Roho wa kweli ambaye anatakatifuza watu wa Mwenyezi Mungu. Kila mwaka wakati wa misa ya Krisma, askofu aliye kama mchungaji wa kanisa la eneo hilo anabariki mafuta yatakayotumiwa mwaka mzima katika maadhimisho ya sakramenti ya kanisa. Mafuta ya walezi hutumiwa kuwapaka wale wanaojiandaa kwa ubatizo, kama vile wanariadha wa zamani walivyowapaka miili yao mafuta kabla ya kuingia uwanjani ili kuzuia wapinzani wao kuwashika na kuwatupa chini. Hivyo walezi wanapakwa mafuta haya ili kuwakumbusha kuwa maisha ya Kikristo yanahusisha mapambano yanayoendelea dhidi ya shetani ambayo Roho wa Mungu ndiye anayewatia nguvu. Mafuta ya wagonjwa hutumiwa kuwapaka wale wanaougua kwa uzito. Hapa mafuta haya hufanya kazi kama dawa, na ni kama dawa ya kiroho ambapo Roho anatenda uponyaji wa mwili na roho. Kwa wale wanaokaribia kufa, mpako wa mwisho huimarisha mwisho wa maisha yao ya kidunia kama ngome imara kabla ya mapambano ya mwisho, kabla ya kuingia nyumbani kwa Baba. Krisma takatifu hutumiwa katika sakramenti ya ubatizo, pili katika sakramenti ya kipaimara na tatu katika sakramenti ya daraja takatifu. Hapa mafuta yanaashiria nguvu takatifu ya Roho Mtakatifu ambaye kwa ubatizo humpa wale waliozaliwa upya kwa maji na Roho sehemu katika ukuhani wa Kristo na utume wake wa kifalme na unabii, ambaye katika kipaimara Roho huyu huwaimarisha wabatizo kutoa ushuhuda kwa imani ya Kristo mbele ya ulimwengu, na ambaye Roho huyu katika daraja takatifu anatakasa mikono ya kuhani kwa ajili ya kuinua na kugawa dhabihu iliyobadilishwa ya sadaka ya Ekaristi takatifu, yaani mwili na damu ya Kristo mwenyewe. Tuzungumzie Triduum takatifu kwa kuzingatia siku ya Alhamisi Kuu, siku ya Ijumaa Kuu na siku ya mkesha wa Pasaka. Siku tatu za mwisho za Juma Takatifu huitwa Triduum Takatifu. Kipindi hiki kinaweza kuchukuliwa kutoka mitazamo ya sehemu tatu. Kwanza, siku hizi inaleta kilele na hitimisho cha maandalizi yetu kwa ajili ya Pasaka. Kanisa wakati wa Kwaresma limekuwa likijiandaa kwa hatua kwa siku takatifu hizi. Pili, hata hivyo, siku hizi tatu tayari ni sehemu ya Pasaka, kwani kuna moja usiyoweza kutengwa katika kifo na ufufuko wa Kristo. Matukio mawili yanachangia siri ya Pasaka. Kwa hivyo tunapita kutoka wiki takatifu hadi wiki ya Pasaka bila kuvunjwa kabisa. Jumamosi takatifu na ibada ya ufufuko na ubatizo, yaani mkesha wa Pasaka. Tatu, hata hivyo siku hizi tatu zinaweza bado kuchukuliwa kama kitengo kilicho peke yake, Triduum ya kweli au trilojia, mchakato wa sehemu tatu kuhusiana na kazi ya ukombozi wa Kristo, yaani kwanza, Ekaristi takatifu inayoidhinishwa wakati wa Alhamisi Kuu na Takatifu. Pili, ushindi wa msalaba tunayoiona katika Ijumaa Kuu. Tatu, ubatizo na ufufuko tunaopata katika ukesha wa Pasaka. Basi siku hii ya Alhamisi Kuu ni siku ipi? Siku hii ni siku ya kwanza kati ya siku hizi na ndiposa inaitwa Alhamisi Kuu. Katika Koina Domini au kwenye karamu ya Bwana, Ndivyo jina linavyoitwa katika liturujia ya Kikatoliki. Jina hilo linaeleza tukio kuu linalokumbukwa, yaani kuwekwa kwa sakramenti takatifu ya Ekaristi takatifu wakati wa karamu ile ya mwisho. Katika sala ya asubuhi siku hii, mateso juu ya mlima wa Mizeituni yanaonyeshwa kwa umuhimu. Lakini katika liturujia ya jioni, tukio la karamu ya mwisho linachukua nafasi ya kati na muhimu. Basi na tukumbuke mazingira ya kihistoria. Asubuhi Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili wapendwa, Petro na Yohana, kutoka Bethania kwenda mji kuandaa mwana kondoo wa Pasaka na meza kwa ajili ya karamu. Mchana Yesu aliacha Bethania, akasalimu kwa heri mama yake, akavuka mlima wa Mizeituni na kujiunga na wanafunzi katika chumba cha juu kwa ajili ya karamu kuu ya Pasaka. Baada ya jua kutua, matukio yaliyosimuliwa katika Injili yalitokea katika mpangilio na katika mpangilio unaofuata. Kwanza, tunakumbuka kwanza karamu ya Pasaka inaandaliwa. Na pili, wanafunzi wananavya miguu na Yesu Kristo. Tatu, mnafiki anafichuliwa. Nne, anaweka mwili wake mtakatifu na damu katika sakramenti takatifu ya Ekaristi, na utaratibu wa upadre ambao aliwapa mitume wake unafuatia. Na mahubiri ya kuaga na maombi yake ya kikuhani ndiyo inayofunga msururu huu wa matukio. Liturujia ya Alhamisi Kuu ina maana maalum sana kama kumbukumbu ya karamu ya mwisho. Kuna kitu kinachogusa na kutia moyo sana kuhusu huduma hii. Usiku huu kuliko wakati mwingine wowote, tunapaswa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu mkubwa na sio kubaki kama watazamaji tu. Tunapaswa kujiona wenyewe kama wanafunzi wanaokusanyika karibu na mwalimu katika chumba cha juu. Mwalimu ambaye anatuhudumia, ananavya miguu yetu, anazungumza nasi na kutulisha kwa mwili wake mwenyewe na damu ambayo yanatujia kila siku kwa maisha yetu katika dhabihu takatifu ya Ekaristi, katika misa, kwa nguvu ya upadre ule ule aliyoukabidhi kwa mitume wake na kwa wanaofuatia kwa kusudi ile ile moja. Saa hii ya misa jioni kuna nyimbo kinzani zinazopamba. Nyimbo moja ni ya furaha, nyingine nzito na ni ya kusikitisha. Kwanza, wimbo wa furaha, madhabahu yanapambwa, padre anavaa mavazi meupe na gloria ambayo ilikuwa imekosekana kwa muda mrefu wakati wa Kwaresima inaimbwa kwa heshima na kengele zinarindima, kisha kubaki kimya tena hadi katika mkesha wa Pasaka. Kuna siku chache tu katika kalenda liturujia ya kanisa ambazo zinagusa moyo kwa kina, kwa sababu baada ya gloria kumalizika, kengele hazipigwi, sauti ikiwa ishara ya maombolezo. Mwisho wa sherehe hii iliyobarikiwa ambayo imetolewa kwa kuwekwa kwa sakramenti za Ekaristi takatifu na upadre uliowekwa na Yesu Kristo. Pia kuna uvuli wa huzuni kali sana. Injili ya Yohana 13:1-5 inaeleza kunavya miguu katika karamu ya mwisho. Kwa tendo la unyenyekevu wa kimungu, Yesu alionyesha jinsi amri yake, kwa hivyo mandatum, yaani upendo, inavyopaswa kutimizwa kwa kuhudumia wengine. Wakati miguu ya 12 inaoshwa, wimbo mzuri yaani Ubi Caritas kuhusu upendo wa jirani unaimbwa, yaani pale penye upendo na umoja wa kifrateli Mungu yupo. Tufurahi na kufurahi katika yeye, tumuogope Mungu hai na kumpenda, na kwa mioyo safi tushikamane. Kupumua roho ya upendo na amani, wimbo huu unapanda kwa hiari kutoka mioyoni mwa watoto wa Mungu, familia sasa iliyounganishwa kwa kujaribu zaidi na vifungo vya upendo wa kimungu. Kuzingatia mwonekano wa nje, roho iliyonyenyekevu haitakiwi kudidimia. Huu ni thibitisho wa upendo mkuu wa Bwana wetu unaofana siku hii, yaani Ekaristi takatifu na kunawa kwa miguu. Ingawa haiwezekani kwetu kufanana kikamilifu na Kristo katika zawadi ya Ekaristi, tunaweza kufanana na mfano wake wa huduma Ya unyenyekevu kwa wengine. Huduma kama hizo kwa wengine ni ishara na uthibitisho wa umoja wetu na Kristo, kwa ambao Ekaristi na upadre vilianzishwa. Baada ya misa, siboria na vipande vilivyotakaswa usiku huu kwa huduma ya komunyo ya kesho huchukuliwa kwa msafara wa heshima hadi madhabahu ya upande au sakristia na kuhifadhiwa hapo. Kuzingatia hili, Kristo wa siku hizi anatafakari. Bwana harusi amechukuliwa na kanisa limeachwa. Ingawa hostia takatifu haihifadhiwi kwenye altari kuu, kanisa haliko kamwe bila watu. Na ni kwa nini? Kwa sababu Kristo anabaki kuwepo katika altari na kwa sababu nyumba ya Mungu inabaki kuwa makazi ya Utatu Mtakatifu. Baada ya wahudumu kuondoka kanisani kimya kimya, altari inaondolewa mavazi yake na mapambo mengine yote yanatolewa. Katika enzi za zama ilikuwa ni desturi ya kawaida kufunua altare baada ya kila misa, kwa sababu altare ilionekana kama meza iliyosimamishwa kwa ajili ya karamu takatifu. Lakini madhabahu ni ishara ya Kristo. Tangu zamani sana, kuondolewa kwa mapambo ya altare kulihusishwa na kusulubiwa. Kanisa liliondolewa mapambo sasa linajionyesha au linaonekana kuwa jangwa, wala dhabihu takatifu ya misa haitatolewa tena hadi Bwana atakapofufuka kama ilivyo katika desturi ya kanisa na mapokeo ya mababu wetu.